Asalamu alaykum. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuamka salama na kuona siku ya leo, neema kubwa. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na huu mchezo na tupo tayari, na naamini tutakipeleka kile ambacho tumekifanyia mazoezi katika mchezo wa kesho na kupata alama tatu muhimu kwa upande wetu wa Mashujaa.
Ibrahim Ame, mkiwa kama wachezaji, michezo mitatu iliyopita mmeweza kupata sare na kuambulia alama tatu mkiwa mmefunga goli moja, mkiwa unacheza safu ya ulinzi, na morali yenu ikoje kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans mkiwa kama wachezaji kwenda kucheza na timu ambayo ina quality nzuri katika eneo lako la ulinzi, mmejiandaaje ama morali ikoje kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza najua kama tumepata matokeo sio rafiki, tumedraw mechi tatu, lakini ndio ligi jinsi ugumu ulivyo, na mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kwa sababu tushacheza michezo hii mara nyingi, japo kwa Yanga tunawaheshimu, wana wachezaji wazuri na si pia ni wachezaji wazuri. Kwa maana hiyo tutaenda pale kwa kuwaheshimu na vile vile tutaenda kwa kutafuta kitu kama mwalimu alivyosema. Hatutakaa tu nyuma kwa kuwasubiri wao waje, na sisi tutaenda na plani yetu ambayo mwalimu ameshatufahamisha, na naamini itakuwa bora zaidi na tutapata kitu chenye mafanikio.
Swali kwa mchezaji, karibu.
Na kwenda kukutana na mpinzani ambaye ametoka kutoa sare kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya TP Mazembe. Kwenu mchezo huu ni ngumu ama rahisi kiasi gani kukabiliana na mpinzani wa aina hiyo?
Siwezi kusema itakuwa mchezo mgumu au rahisi, sababu huu ni mpira na timu tunaenda kucheza nayo watu wote wanajua kwamba timu ya aina gani. Hata na sisi watu wote wanajua kama timu ya aina gani. Kwa hiyo mimi naomba niseme sisi kwa upande wetu tupo tayari kwa huu mchezo, japo kwa matokeo ya tayari yameshapita hapo nyuma na kila mtu ana focus na huu mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunaamini kama sisi Mashujaa kesho tutaenda kuonesha kile ambacho tulichofundishwa na mwalimu na tutapata alama kama tulivyopanga.
Swali la mwisho kwa mchezaji, karibu.
Ame, mmejiweka wazi kwa kupitia kauli yenu mbiu ya wana mapigo na mwendo. Tofauti upi ambao unakuja nao kuhakikisha kwamba mnapiga mapigo na mwendo mnaenda?
Hii ndio asili ya Mashujaa. Sisi tunaenda kupiga alafu tunaondoka kama hapo awali. Nadhani kwamba tutaenda kufanya hii kauli kuwa ni kauli mama, ni kauli ambayo sisi tunaishi nayo katika mioyo yetu kama wachezaji wa Mashujaa na watu wa Mashujaa kwa ujumla. Shukrani.
Shukran sana Ame Ibrahim Ame, na sasa niweze kuwashukuru coach pamoja na mchezaji, niwatakie kila la heri katika mchezo hapo kesho.
Shukrani.